Baada ya siku ya jana msanii Harmonize kutuonesha chati zake akiwa na chati na mpenzi wake Kajala kuhusiana na sakata lake pamoja na Sarah ambaye alionekanika kwenda mahakamani ikisemekanika ya kuwa ameenda kwa ajili ya kudai mali ambazo aliwahi kumpatia Harmonize. Sasa Harmonize alishare zile chat na nini, na mwisho jibu ambalo Kajala lilitoa alisema achana naye. Hizo zilipostiwa kwenye Insta story ya kwake Harmonize. Sasa Sarah mwenyewe hakutaka kusita, na yeye akaja kutumia Insta story yake kuanza kuposti vitu ambavyo vikaonekanika ya kwamba anawajibu Harmonize pamoja na Kajala. Sarah yeye aliandika kwenye Insta story so funny. Alafu baada ya hapo akaja akaposti tena nyingine, posti nyingine akasema karma. Akamaliza akasema usiung'ate mkono ambao umekulisha kwa zaidi ya miaka 4. Alafu akaweka emoji ya kucheka, kisha pale chini akaandika achana naye. Nikumbushe hiyo achana naye pia ni imetumika kule ambako ilikuwa ni jibu alilojibu Kajala kwa Harmonize baada ya Harmonize kumueleza kile ambacho kinamhusu Sarah. Kwa hiyo akaja hapa akasema achana naye. Lakini kuishia hapo, ameendelea kuposti kwenye Insta story yake vitu vingine mbalimbali, lakini pia kuonesha kwamba yuko zake kwenye location nyingine akiendelea kuponda maisha. Hatujajua mpaka hivi sasa itakuwaje na kuhusiana na kesi ambayo Sarah ameifungua kwa Harmonize kwamba ni madai yapi ambayo ameyapeleka na ni kweli inamhusu Harmonize ama imekuwaje. Ye Harmonize pia amekuja asubuhi ya leo akaposti kwenye Insta story yake tena akisema akinipenda Mungu inatosha. Alafu akasema pale so dash dash it, yani akimaanisha akiweka neno fulani kali hivi. Sasa hatujajua ni wakina nani wengine wanamchukia ama vipi ama nini kinaendelea. Hayo ni sehemu ya maswali pia mimi na utakuwa unajiuliza. Endelea kutufuatilia hapa hapa kwa ajili ya kuletea update zaidi. Tunachokifanya ni kupata upande wa Sarah tufahamu ni kweli alienda mahakamani kwa ajili ya kumfungulia kesi Harmonize ama nini kinaendelea. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox.